Hello. Sema nitalinda kinywa changu.
I will guard my mouth.
Sema nitamlinda mume wangu.
I will guard my husband.
Sema tena.
I will guard my husband.
Mlinde mume wako.
Guard your husband.
Unamlinda vipi?
How?
Haleluya. Kwa vile kujitengeneza kama nilivyokuambia, jiweke sawa.
Put yourself well.
Macho yake utayalinda.
You please his eyes.
Harufu yake pua yake utailinda.
You guard his nose.
Isifurahie harufu nyingine zaidi ya harufu yako.
Not rejoice any other smell than yours.
Number 2, mlinde mume wako aishi maisha marefu.
Second, guard your husband to live long life.
Usiwe na maneno mengi na mashtaka mengi.
Do not have much words and a lot of reports.
Wewe sio mshtaki.
You're not a reporter.
Yaani kila usiku umemwandalia mashtaka, list ya mashtaka.
You have a list.
Mashtaka ya kwake na mashtaka ya watu unaoishi nao nyumbani.
His reports and the reports of him.
Yaani yeye ndio hakimu, inabidi sasa wewe uwe mshtaki.
He becomes a judge.
Unasoma mashtaki kitandani, asubuhi mume wako inabidi atimize kama polisi.
And you read the report.
Utampa kazi sana na utaingiza ndoa yako kwenye mapigano na laana. Sema amen. Beba mambo mengine kama mama. Ndio maana Mungu amekupa kifua wewe.
That is why God has given you
Sema amen. Mwanaume na mwanamke mwenye kifua, Mungu amempa mwanamke kwamba ubebe mambo mengi.
a woman and a man that has a chest. God has given to carry a lot of things.
Sababu kama kila jambo la mtoto utaongea, la ndugu yake anayekaa nyumbani kwako ataongea, la mume wako hataishi maisha marefu.
If everything of a child you speak over sibling, your husband will not live a long life.
Utamfanya apoteze nguvu ya kuishi miaka mingi, itapungua.
You make him. They lose their energy.
Mlinde maisha yake pia.
Guard his life as well.
Mwanamke akiondoka duniani, huwa
When a man leaves the world, a man will leave early as well.
mwanaume anaweza akafa mapema, kwa sababu kubeba mambo sio kama mwanamke.
Carrying a lot of things, he's not.
Mwanaume ni mpiganaji, anapambana, ana ujasiri, lakini hana benki kubwa ya kubeba mambo mengi.
A man is a fighter. He would fight. He has the boldness. But he does not have a bank of carrying a lot of things.
Ndio maana hata katika maneno, mwanamke anaweza kawa na maneno 7,000 kwa siku, mwanaume akawa tu na maneno 1,000.
That is why it works. A woman might have 6,000 and a woman only 1,000, a man only 1,000.
Sema amen.
Amen.
Kuongea kwake sio mengi, sababu ndani yake hawezi kuhifadhi maneno mengi.
He doesn't have a lot of, because inside of him, he cannot store a lot of words.
Kwa ukimtulia mengi utamuua mapema.
When you kill them, guard for them to live long.
Mlinde aishi maisha marefu. Hakuna kitu kinamkera mwanaume kama kila siku maneno, maneno, maneno. Sema amen. Punguza maneno. Jaribu kuongea maneno ya kumfurahisha yatakayokuwa baraka katika maisha yako. Mengine unayasolve kama mama. Sababu mengine mama unashindwa kusolve, unasema nitamwambia baba. Mwingine unakuta ni ndugu ya mume wako, unataka nawe ukasemelee.
Some of you. And you want to go and report.
Atakuvumilia kama mke, atapambana nao kama mke wako, lakini baadaye moyo wako utashindwa kubeba, atakugeuka na wewe. Sema amen. Yape muda, mambo mengine yataisha. Kama ni ndugu ya mume wako atakaa, ataondoka, lakini wewe unaendelea na mume wako. Pigia Yesu makofi. Hekima wakati mwingine ni kuyapa mambo muda.
Wisdom is to give time.
Sio lazima yaongee, kuyapa muda.
You not give it time.
Unalijua hili muda wake litaisha.
You know that you go with wisdom and the person will leave.
Unaenda kwa hekima, mtu anaenda zake, lakini wewe na ndoa yako mnabaki.
But your marriage also.
Sababu huyo mtu ambaye leo anakuchukiza mpaka na mume wako inakuwa vurugu, mume wako akiondoka, yeye huyo atabaki, kama ana mke ataendelea na familia yake.
The person that will make when your husband leaves, this one will stay.
Lakini wewe umepoteza mume, umepoteza mtu wako.
But you've lost your husband. You've lost your partner.
Mlinde mume wako.
Guard your husband.
Jua moyo wake haubebi mambo kama unavyoyabeba.
Know his heart. He does not carry a lot of.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya. Umepambana na watu mtaani, sijui umevurugana, naenda kwa mume wangu.
You fought with people. You take it to your husband.
Alafu mume wako anapoenda kupambana nao, na wewe umefunga kibwebwe unamfuata.
And you fight with your husband.
Utamfanya alete matokeo mabaya duniani. Hebu mfanye mume wako kuwa shujaa anayeleta matokeo mazuri duniani.